Tumeona bill imetolewa leo, imetolewa ya finance bill ya 2026 2027, na tumeona 24% is it 6% imeongezwa kwa nguo za mitumba. Tunauliza Rais Ruto, kama hadi mitumba unaongeza taxes, jameni, unataka hii nchi tuende wapi? Juu hatuwezi afford manguo za kushona kama wewe, eh? Kama saa hii wewe umeongeza hadi taxes kwa mtumba na umejua Kenya mzima inavaa mtumba. Naweza kumbuka hata Moi alikuwa anasema mawaziri wake wanavaa mtumba, eh? Lakini wewe nimejua unashona nguo zako England, wapi wapi. Sisi hatuna hiyo pesa. Tunaomba hii serikali na Mbadi, Mr. Mbadi, toa hiyo taxes ya mitumba, sababu hiyo mnazidi kuumiza tu wananchi wa kawaida, mnazidi kutumiza, eh? Hiyo taxes haitasaidia mwananchi, ilali inazidi kuumiza mwananchi. Saa hii already shule mmeharibu. Wewe kama Mbadi, wewe ulipelekwa pale kutengeneza, lakini unaharibu zaidi. Mashule ndio umeharibu tena, ndio hii taxes ya mitumba unaweka, alafu bado mnatuambia two term, eh? Mkitaka tu kufanya kitu kidogo lazima muongeze pesa, mkitaka kufanya kitu kidogo mnaongeza pesa. Sai Talanta iliongezwa pesa, eh? NSSF kubadilishwa ni pesa. Nawaambia wananchi wetu wa Kenya, tafadhali tujaribu tuondoe hii serikali mapema. Hii serikali inaumiza watu. Hakuna venye tutarudishwa, watoto wetu watarudishwa nyuma wasisome. Hakuna venye pesa ya masomo inatolewa kuota, lakini billions of money zinapotea kila siku katika hii nchi. Alafu badala rais aongee, rais anasema wewe umeona hii pesa imepotea, wewe umeona hiyo pesa imepotea. Ana encourage uwizi ambayo inaendelea katika hii nchi. Hii ndio sababu tunasema hivi, linda mwananchi itazidi kulinda mwananchi na itazidi kulinda mtu yoyote ambaye anadhulumiwa. Na hapo ndio maana tunasema James Bob Aggrey Orengo, tunakuomba uzidi kusimama na mwananchi wa kawaida, maana mwananchi wa kawaida naumia. Nawaambia Bwana Sifuna, simama na mwananchi wa kawaida, mtu yoyote asiwaitishe, mtu yoyote asiwaitishe. Babu Owino, our governor, Nairobi governor, simama na mwananchi wa kawaida, sababu au wananchi ndio watakupatia kura hapa Nairobi. Tumeona shida inatokea maneno ya nini nini, lakini hiyo tunasema hapana. Serikali na Minister of Finance, kama hamwezi rudisha, kama hamwezi toa taxes za mtumba, ujue hiyo mtumba ndio watoto wa mtu ambaye ana pesa anavaa. Sisi sote ambaye unatuona tunatembea, sisi vijana wadogo tunavaa mitumba, lakini ukiongeza taxes za mitumba unataka watu watembee uchi, alafu mnatuambia eti serikali inafanya kazi, eh? Shule ndio hiyo mmeharibu. Yaani mnataka nini? One term is real. One term is real. Hakuna venye mnaweza kutuongezea ushuru. Yaani wakati mnalala mkiamka ushuru, mnaamka mnalala mkiamka ushuru. Tumechoka na hizi ushuru ambazo zinaongezwa kila siku. Na Mr. Tom Ojienda, tunakukujia pale Kisumu. Wewe ni toddler kwa siasa, hauwezi kuja kuvuruga wale masinia wako ambayo wamekaa katika hii nchi wakitetea mwananchi wa kawaida. Tunakukujia na tunakurudisha nyumbani, sababu hata tunajua wewe ulikuwa mole wa William Samoei Ruto kwa Raila Odinga. Wakati ulichaguliwa kama senator, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuenda kusupport William Ruto, na hiyo kitu hatutawahi sahau, hatutawahi sahau. Sisi kama vijana wa baba, sisi kama watu wa baba, kura yetu ya ugavana tunaenda kupatia Owili. Wewe hatukujui, tunajua Owili kama gavana mpya. Wewe guni wa Ruto, enda nyumbani na wale watu wako ambao unabeba kila siku.
Kuenda kuharibu matanga za wenyewe. Wacha wewe, siku ile mama yako atakufa, pia tutabeba magoons tukuje, ili usikie uchungu ambaye Dr. Nyikal alisikia kama mtoto wake anataka kuuliwa nao magoons wako. This time round, Mr. Ojienda, nyumbani, nyumbani baba, hakuna mtu wa kukutetea, hakuna mtu ambaye atatetewa. Sisi wenyewe ndio tutaangalia kazi yako iko namna gani na umefanya nini, umefanyia Mkenya nini. Asante. Unataka kupiga nani?
Si umeongea.